Hello guys, leo ninakuletea tena game ambazo zitakupa siku nzuri leo. Lakini leo nitakupa roll over ya odd 2 plus. Nitakupa roll over ya odd 2 plus ambao ni uchambuzi. Nimefanya uchambuzi pia yakinifu na hii inaweza ikakufanya ukapata faida siku ya leo. Lakini pia uchambuzi niliofanya jana tumefanikiwa. Imetoa kama vile ambavyo tulikuwa tunatarajia, imeenda vizuri kabisa kwa tiketi ya jana. Na leo pia ninakuletea tiketi hii ambayo ni roll over, ambayo inaweza ikatupa pia matokeo mazuri, japokuwa prediction inakuwa ni ngumu kidogo, lakini pindi tunapotumia analytics vizuri na Mungu pia akiwa upande wetu, basi kila jambo linakwenda vizuri kabisa. Kwanza kabisa, kama ni mgeni kwenye channel hii pendwa, basi ninakusii au ninakuomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili nikiposti video yoyote basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Game yetu ya kwanza ni hiyo hapo unaiona hapo. Leo nina game tatu. Game yetu ya kwanza ni Manchester City pamoja na Brighton. Sawa. Hii game kama unavyoona hapo nimeweka 1x, manake Manchester yupo nyumbani ashinde au asuluhu. Manchester hii game Manchester City atashinda 2-1 kwa uchambuzi wangu mimi. Nimefanya uchambuzi nimegundua atashinda 2-1. Kwamba Brighton atapata goli 1, Manchester City atapata goli 2 kwa mimi uchambuzi wangu. Na maana nimeamua kuweka 1x kwa sababu vile endapo ikitokea mpira umeteleza, basi hata kama ikiangukia sare kwetu sisi tunakuwa tuko sehemu salama kabisa. Sawa. Na game yetu ya pili hapa ni ya Ipswich pamoja na Nottingham Forest. Nottingham Forest ana uwezo wa kuscore magoli mawili na zaidi. Lakini Ipswich ana uwezo wa kuscore goli moja, manake hii game inaweza ikatoka Nottingham Forest kwa kushinda 2-1 au 3-1. Sawa. Lakini kwa mimi hapa nimeweka 2x kwa sababu nimewekea hali ya kimchezo kwamba inaweza katokea, kwa sababu huyu yupo ugenini, anaweza ikatokea kutokuwa vizuri katika mchezo na baadhi ya mambo ndani ya uwanja, basi ikapelekea hii game labda kuisha sare. Kwa hiyo mimi nimeweka 2x kwa sababu ninajua ni prediction. Sawa, tunaenda na analytics, lakini tunaangalia pia na uwezekano wa hiyo timu kuweza kupata dharura. Game ya tatu iko ya Bournemouth pamoja na Brentford. Sawa, hii nimeweka both team to score yes, yani nimeweka watoe GG. Kwa nini? Kwa sababu Bournemouth ana faida ya kuwa nyumbani, japokuwa Brentford naye anacheza vizuri. Maana yake Bournemouth ana uwezo wa kushinda 2-1 kwa mimi ninavyoona, ana uwezo wa kushinda 2-1 Bournemouth, lakini Brentford akapata at least goli moja kwa mimi ndivyoona. Kwa hiyo mimi nimeona chaguzi salama hapa ni both team to score. Hii both team to score ni chaguzi salama kabisa. Na total goals kwenye huu mchezo, total odds ni 2 ya 29. Sawa, ambaye ni hii unaiona hapo ni 2 ya 29. Nimeassume kama utastake 50,000 kwamba income yake itakuwa ni 110,000. Sawa, nimeassume. Kwa hiyo wewe usifanye hivyo. Usifanye hivyo kwa sababu hii ni prediction. Mimi nimeassume kama endapo ikiwa hivyo basi kuna uwezekano wa kupata kiasi fulani. Kwa hiyo wewe jaribu kuweka kiasi ambacho wewe una afford ku lose, kwa sababu hii ni prediction. Prediction ina mambo mengi kwa sababu tunafanya utabiri. Sasa utabiri na uchambuzi, hivi vitu ukiviunganisha, kuna kitu unapata average percentage ya winning. Kwa hiyo hiyo average percentage ya winning ni lazima tuweke akiba kwamba kuna Kuna kutokea mambo ya ndani ya mchezo, either kadi nyekundu, either mchezaji kufanya makosa, ile individual mistake. Hizo zote zipo ambazo zinaweza zikasababisha approach ya game kubadilika. Kwa hiyo guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi ninakuomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Booking code ni hii hapa. Hii ndio booking code ambayo ni ZH4Q21J. ZH4Q21J. This is a booking code guys, okay? Thank you, thank you so much.